Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tuna taarifa fupi ya kituo cha afya kilichopo maeneo ya Mlole. Kituo hiki kimeanza tarehe 10 mwezi wa 3 2023. Kituo hichi ni kituo bora ambacho kwa kweli wakina mama wamefurahia sana, na nina imani mama yetu Mama Samia naye atatuunga mkono methali na wewe umekuja.
Asalamu alaikum. Mimi kikawaida huwaga sina maneno mengi kwa sababu naamini wa viongozi wakishakuwa wameongea, wewe unakuja kufanya ile finishing. Lakini pia nashukuru mwenyekiti wangu wa BAKWATA mkoa wa Kigoma. Kiuhalisia kitendo cha nyie kunialika hapa kwenye shughuli ambayo inahusisha Waislamu inanipa faraja ya kuondoa ile dhana ya udini ambayo kuna watu wengine wanaitumia kwa ajili ya kunikandamiza. Ujenzi wa kituo cha afya ni ujenzi ambao unahusisha makabila yote, dini zote, rangi zote. Na sisi kama watu ambao tumejitoa kwa ajili ya kuja kuwaongoza binadamu wenzetu, ni lazima tuhakikishe hao binadamu wanaishi na wanapata sehemu ya kutibiwa. Tukisema takbir!
Allahu Akbar. Jala jala.
Nasikia raha sana. Hapa ili hichi kituo kikimbia haraka alikuwa anahitajika mtu kama mimi, kwa sababu sisi inawezekana tukawa hatuna sisi tunawezekana tukawa hatuna pesa nyingi, lakini tuna watu ambao wako nyuma yetu wana pesa nyingi. Nataka nikwambie Diamond Platnumz ni Muislamu. Anaitwa Nasibu Abdul. Diamond amejenga misikiti, amejenga madrasa, amejenga sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tamleta na yeye hapa pamoja na mimi cha kwangu, lakini na yeye kama Muislamu na yeye kama bosi wangu atasema chochote kwa ajili ya kuwasapoti Waislamu wenzake na kuwasapoti watu wa Kigoma mjini bila kujali dini, kabila, rangi wala kitu chochote ambacho kinaweza kikatufanya tukawa tunabaguana. Tofali 20,000. Tofali 20,000 ni milioni 3 tu peke yake. Tofali 20,000 ni milioni hizi 3. Sitaki kusema hapa natoa milioni 3 ile ile waende wakachukulia kunishambulia huko kwenye mitandao ya kijamii. Ila nikwambie tu tajiri, imeisha. Umesha unaimezea ndani. Takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jalal.